Hello wapendwa, karibuni sana Mama Mjengo's Kitchen. Leo nilikuwa na darasa la jinsi ya kupika visheti vya nazi. Visheti vyangu vimeiva vizuri kama vinavyoonekana, vitamu na vinavutia. Ili kujifunza jinsi ya kupika visheti vizuri na vitamu kama hivi, angalia video yangu hii hadi mwisho nikufundishe jinsi ya kupika visheti vitamu kama hivi. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment. Mahitaji yangu ya leo ni unga wa ngano. Huu ni unga wa ngano nusu na robo, nitaweka kama hivyo. Pia nitaweka iliki ya unga. Hii ni iliki ya unga, inaongeza testi na harufu kwenye visheti vyako kama hivyo. Pia nitaweka vanila. Hii ni vanila, nitaweka nusu kijiko cha chai, na pia nitaweka baking powder. Hii ni baking powder, inasaidia visheti vyako vinakuwa vilaini na vitamu. Nitaweka nusu kijiko cha chai kama hivyo. Na pia nitaweka mafuta. Hii ni Cowboy nimeiyeyusha, nitaweka vijiko viwili vya chakula kama hivyo. Na kisha nitachanganya na suni, nitaanza kukanda unga wangu. Na sasa nitaweka nazi. Wengine huwa wanakanda na maziwa, ila mimi napenda kukanda kutumia nazi. Na hii ni mashine yangu ambayo natumia kukandia vitu mbalimbali, mfano chapati, mandazi na hivi visheti. Sasa nitawasha mashine yangu taratibu kama hivyo ili niweze kukanda. Na sasa unga wangu wa visheti uko tayari kama unavyoona. Unga wa visheti hautakiwi kuwa mlaini kama unga wa chapati. Unatakiwa uwe wa saizi ya katikati, usiwe mlaini sana wala usiwe mgumu sana, ndio visheti vyako vitakuwa vizuri na vitamu, havitoshika kwenye meno. Na sasa nitatengeneza madonge. Madonge unatengeneza kutokana na ukubwa unaotaka. Unaweza ukatengeneza madogo au makubwa, au ukatengeneza hata donge moja kubwa na ukalisukuma lote kwa pamoja. Haya ni madonge yangu nayatengeneza kama hivi, na baadaye nitasukuma ili nikate visheti vyangu. Na sasa naanza kusukuma visheti vyangu ili nivikatekate. Unaposukuma unga wa visheti ni lazima ulegeze mikono yako. Unalegeza mwili na mikono ili kuweza kupata ili duara. Ili duara ukiwa na haraka huwezi kulipata. Inabidi ulegeze mwili wako ndio utapata duara zuri. Na unaposukuma visheti hutakiwi kuvisukuma sana kama unavyosukuma chapati. Unga wa visheti unatakiwa uwe mnene kidogo ili visheti vyako viwe na nyama ndani. Unaposukuma vyembamba sana vinakuwa vigumu na vikavu, vinakuwa sio vitamu. Na baada ya kusukuma kama hivi, sasa nitakata visheti vyangu. Unachukua kisu kama hivi, unakata katika laini ndogo ndogo kama hivi, unakata hadi umalize unga wako wote kama hivi. Na baada ya hapo itabidi uanze kukata visheti vyako kama hivi. Hapa nimepata vimistari vimistari vidogo vidogo vingi kama hivi. Unageuza unga wako kama hivi ili uweze kupata kashata kama hivi, unakata. Unaona visheti vyako hapa, ukivikaanga vinavimba kwa sababu tuliweka baking powder, vinaongezeka ukubwa. Kwa hiyo usikate vikubwa sana, vitakuwa kama mandazi. Ni vizuri ukakata vidogo vidogo kama hivi ili utakapovikaanga vinavimba tena na vina. Na sasa nimesha kaanga visheti vyangu na vimeiva vizuri kama hivi. Unapokaanga visheti usiviache hadi vikawa vya brown sana. Inabidi uviache na brown kidogo kama hivi ili utakapovitia sukari vinaiva tena na kuwa vya brown zaidi. Unapovikaanga vya brown sana, ukiweka sukari vitakuwa vyeusi na vichungu. Kwa hiyo unapokaanga visheti vyako jitahidi sana usiviunguze, na pia unatakiwa ukaange kwa moto mdogo mdogo, ndio vinaiva vizuri hadi ndani. Ukikaanga kwa moto mkali vinababuka na havitakuwa vizuri. Na sasa nitaandaa sukari yangu au shira. Hapa nimeshaweka maji glasi mbili kama hizo, na sasa nitaweka iliki ya unga kama hivi.
Na sasa nitaweka sukari na nitaikoroga koroga niiache iive. Na sasa sukari yangu au shira yangu iko tayari. Unapopika shira inatakiwa ichemke hadi inate. Unaona, ukishika kama hivi inakuwa inanata kama ulimbo. Ikiwa inanata kama hivi, ndiyo shira yako inakuwa iko tayari. Na sasa nitamimina visheti vyangu ndani ya shira taratibu taratibu kama hivi. Unamimina alafu unageuza geuza. Ili visheti vyako vikolee sukari vizuri, ni lazima uvipete. Unatakiwa uvipete bila kuchoka, na pia uweke moto mdogo mdogo kama hivi, na uwe unavipeta ili vyote vikolee sukari hadi ndani. Visheti vyangu vimeiva vizuri na vimefika kileleni. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu hii hadi mwisho. Msisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.